Mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo.
Uende mpaka kwake, uingie mpaka chumbani. Kimila na taratibu, yeye atakwambia kipi cha kufanya.
Sawa mama, nitafanya yote uliyoyasema.
Nani wewe?
Ni mimi Lutu, mtumishi wako. Naomba unichukue kwako kwa kuwa ni ndugu wa karibu na mume wangu.
Barikiwa kwa hatua hii ambayo ulichukua. Maana naona kama unazidi kuonyesha wema wako mpaka hatua ya mwisho, bila kujali kama kuna vijana matajiri na zaizi maskini. Basi nakuomba ulale usiku huu, na majibu ya hiyo utayapata.
Kisha mtu yoyote asije akakuona. Sawa.
Aya.
Na alafu kuhusu ile jibu lako utalipata. Sawa. Hakikisha mtu yoyote asijue kuhusu hilo.
Ee Kigori, ee Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi. Ewe Kigori, ewe Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi.
Shikamoo mama. Hilo ndilo aliloniambia, hakufanya kingine, na akanipatia mzigo wako huu nikuletee.
Sasa basi, mpaka hapo umetimiza wajibu kimila. Tusubiri majibu yake. Nipeleke ndani.
Pole sana kwa mzigo ulionao huo.
Acha tu.
Shoga yangu, kuhusu Lutu anavyoishi na mama yake mkwe, yaani kama mama yake mzazi, anaishi naye kwa upendo, kwa furaha kweli.
Alafu nasikia mume wake ashafariki na anaendelea kuishi na mama yake mkwe. Ingekuwa ni mimi, ningekuwa nishaondoka, maana anapoteza muda wa kujenga familia yake na hali ya kuwa bado ni binti.
Lakini shoga yangu, ukae muige Lutu jinsi anavyoishi na mama yake. Pia Lutu ni wa kuigwa katika kijiji chetu, na bidi nao muige ukaishi na mume wako vizuri.
Tumwige wote shoga yangu.
Sawa, usijali.
Acha mimi niende maana nishachoka.
Haya, kesho.
Aya.
Bali mke mwema ndugu zangu, mtu upewa na Bwana ya. Nivumilie kwa shida changamoto tunazopitia, mwanadamu mie, unisamehe nikikukosea.
Mama, nimeridhia kumchukua Lutu awe kama mke wangu ili tuendeleze ukoo wa baba mkubwa Elimeleki.
Nimefurahi sana mwanangu kusikia hilo. Asante sana.
Asante sana.
Mimi nahisi itakuwa ngumu. Siwezi ishi mbali na mama.
Lutu, usiwaze kuhusu hili, tutaondoka wote na mama.
Baba, nakushukuru kwa yote. Baba, nasema asante mbele zako kwa hatua tulioifikia leo mimi na binti yangu. Baba, sina budi ya kukubali matokeo yaliyonitokea na sina haja ya kusema nichukie na kukasirika mbele zako. Yote niseme kwako asante. Ninachokuomba Baba, naomba uendelee kumtia nguvu binti yangu, umjalie kumtia moyo na kumshika mkono kwa yale ambayo hayawezi. Baba, wewe ndio unayetoa, wewe ndio unayetwaa. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe. Baba, nasema asante, asante kwa mapito niliyoyapitia Baba. Asante kwa baraka uliokuja kuionyesha ndani ya nyumba yangu kwa siku ya leo. Baba, nakuomba umuongozee binti yangu maisha anayoenda kuyaanza sasa Baba, asije akaingia ibilisi kuyakwamisha mbele zako. Umlinde, umshike, na si yeye tu. Na kuomba wajalie wote pamoja na kijana wangu Boazi waendelee kuishi kwa matumaini, kuishi kwa upendo wa hali ya juu, waendelee kupendana pasipo kuangalia vikwazo. Kwenye dogo washikamane, penye kubwa waungane. Baba, nakuomba unisaidie kuwalinda vijana wangu hawa wawili. Baba, naomba uendelee kuwatia nguvu na kuwatia nyoyo katika ufalme wako. Baba, vikwazo ni vingi sana vitakao wakuta na kuwakumba Baba. Nakuomba uendelee kunishikilia vijana hawa kwa imani yako. Wajalie wapate mapenzi ya hali ya dhati na hali ya juu Baba. Baba, nakutumaini msaada wako. Msaada wetu sisi wanadamu uko mbele zako na juu yako. Hakuna kinachokamilika pasipo kutia mkono wa neno lako Baba. Na kuomba ende kukamilika yote mema na yote mazuri atakayokuwa anatarajia. Baba, wajalie wapate vizazi vilivyo vyema. Wajalie wapate mafanikio katika maisha yao. Wajalie wawe ni wenye mapenzi mema na utukufu wako uwe juu yao. Baba, niseme asante kwa shukurani zangu kwako. Yale yaliyopita yamepita Baba, na kuomba uendelee kututia nguvu na kututia nyoyo na kutufunua palipo na mema na palipo na uchamungu wako Baba. Amen.
Kula tunda mama. Mama nawe kata kidogo.
Asante.
Tafuna mama, tafuna. Karibu mama, kula. Jisikie huru. Tugonge chasi jamani, kwa sababu ya Lutu. Tugonge chasi. Mama, tugonge kwa sababu ya Lutu. Tugonge kwa sababu ya Lutu. Tuleni, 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 tuleni mama, tuleni. Tuleni. Tafuna mama.
Baba nikumenye? Sawa sawa. Angalia kitu kidogo. Tafuna. Tafuna.
Mama, naona Mungu anaanza kurejesha furaha ya moyo wako.
Kweli mwanangu, asante sana, maana alikupa kibali cha kuwa mvumilivu kiasi hicho. Sasa naanza kuona mkono wa Bwana tena. Hongera sana mwanangu.
Hapana, mimi ndiye nastahili kukushukuru na kukupa pongezi wewe mama. Asante kwa malezi yako mamangu.
Asante pia kwa wema wako mwanangu. Ni muda wako sasa wa kufurahi.
Odi.
Karibu mume wangu.
Mama, umeshindaje hapa?
Salama, karibu mwanangu.
Macho yalikona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia.
Haya, ameshuka. Lutu, ubarikiwe sana. Naona bado endelea kuonyesha wema wako mpaka hatua ya mwisho, bila kujali wanaume matajiri na maskini. Napenda sana unavyoendelea kuwa bora.
Nashukuru, lakini shukrani nyingi unastahili wewe mume wangu. Nakuombea kwa Mungu azidi kukubariki katika kila jambo. Vipi, nikuwekee maji?
Okay.
I'm so happy, I'm so happy kukuoa wewe. I'm so happy,
Karibu maji ya kuoga mume wangu.
Ulichukua dawa mswaki?
Ndio.
Macho yalikuona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia. Nyumba na mali urithi, mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu, mtu upewa na Bwana ya. Nivumilie kwa shida, changamoto tunazopitia, mwanadamu mie unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masiki, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia. I'm so happy, I'm so happy kukuoa wewe. I'm so happy, I'm so happy kuwa na wewe.
I'm so happy kuolewa na wewe. I'm so happy kuwa na wewe. I'm so happy kuolewa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy
Kuolewa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy
Kuwa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy
Kuolewa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy
Kuwa na wewe.
Oh, pika chai tayari.
Ndio.
Michai hakuna.
Ungeenda tu bila kula.
Ingine tu bila kula. Basi tuende kwanza chumbani.
Ajabu.
Tayari nimefunga.
Kumaliza.
Leo umechelewa kuamka.
Kazi ya jana ilikuwa kubwa sana. Naweza nikaanza.
Kazi ya jana.
Ilikuwa
Unapenda maji ya asubuhi. Huyu anaishi bado.
Viatu umenunua pale pale.
Muda.
Muda unaojua kwa Mungu tu. Tenda kwa boda. Au jana?
Nimekunywa.
Ah, bana.
Nakunywa chai kama uji wiki mbili.
Ngoja nianze kula. Mikate umenunua pale pale. Tena. Na
Muda.
muda unaojua kwa Mungu tu. Tenda kwa boda. Au jana?
Macho
Nimekunywa.
Ah, bana.
yalikuona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia.
Nakunywa chai kama uji wiki mbili.
Nyumba na mali urithi mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu mtu upewa na Bwana ya.
Ukirudi baadaye nibebee zawadi basi.
Hicho sasa kuniambia, mimi ungelijua.
Kwa shida changamoto tunazopitia, mwanadamu pia nisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea, chunga kipenzi ziba
Lakini leo sasa hujala sana.
Ah, acha niwahi.
masikio, milima na mabonde tunayopitia.
Natakiwa niwahi kwanza afu nitapita. Nitakwenda shamba. Usifunge, acha tu. Nipe viatu. Nipe, nipe.
Mama,
Marahaba mwanangu.
mbona nimekuta nguo chache chumbani ambazo hazijafuliwa?
Kuna baadhi nilizifua jana.
Mama jamani, nishakueleza sitaki kufanya kazi mamangu.
Nilikuwa nakusaidia mwanangu.
Unanisaidiaje kwani mimi sijiwezi? Anasaidiwa ni kilema.
Sawa mama, nimekusikia mwanangu.
Mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase.
umlee kama mwana wako. Mama mkwe, mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase, umlee kama mwana wako.
Kuna sehemu atakuwa amepitia.
Hapana, sina uhakika.
Odi.
Mume wangu.
Mama, habari za kushinda?
Nzuri baba, tulikuwa tushakuwa na mashaka.
Samahani sana kwa kuchelewa mama.
Haya, tukaribiane mezani.
Asante.
Mama na mume wangu,
Naam.
mimi na jambo langu.
Jambo gani tena?
Tuambie mwanangu.
Mimi mjamzito wa miezi 3.
Asante Mungu.
Hivi umejuaje kama ni mjamzito mke wangu?
Jana nilienda kliniki kupima.
Hukuniambia hata mimi.
Nitaka niwafanyie surprise.
Ah. Laza.
Mimi mama yako. Kaja mjukuu wangu nimeanza. Yaani sijui mshukuru Mungu.
Tuendelee. Nitakulisha mimi mwenyewe ili usije ukaniharibia mtoto wangu tumboni. Yaani hapo sasa hivi naanza kununua maembe. Sasa hivi pale nitakuwa mtoto mjana.
Mjamzito anatakiwa kula matunda kwa wingi. Hii kwa niaba ya mjukuu wangu, na hii kwa niaba ya mjukuu wangu pia. Yeah.
Asante mama.
Sikia sana wanangu. Mungu yaani wewe bwana, acha nipe ufagio. Haijachemka vizuri. Naona upiga bomu. Saizi asubuhi ushatoka na miogo. Afu sipendi sana.
Mama, hiyo ni dawa yangu.
Bado kidogo. Sasa wewe mwenyewe unaamka kufagia na madawa, ushaanza kuangalia mamiogo pale, mabichi asubuhi asubuhi.
Mama jamani.
Ah, hapana bwana. Acha vitu kama hivyo. Mwanangu, we haupo katika hali nzuri. Kwa sio majukumu yako kufanya kazi kama hizi. Mimi nipo nitafanya kwa ajili yako.
Lakini nikusaidie mama.
Hapana mwanangu, najua hilo. Lakini sio kwa muda wako sasa.
Wewe usijaribu, wewe usijaribu kuinuka.
Jamani.
Sio kwenda kuinuka peke yake.
Jamani. Asante. Ila mtoto hivi.
Eh?
La mtoto.
Na mtoto. Sasa Lau, nimekuletea ndizi hizi. Yaani moja yako, nyingine ya mtoto wangu.
Wow.
Sasa mtoto kama atakuwa sio mwizi wa maembe. Sasa.
Baba tuna miti mingi.
Eh?
Mingi sana.
Aise.
Mimi nimpe mama.
Wewe tu mama yako.
Mama.
Jamani, mabibi na mabwana, mkiwa mmeendelea kula, nilikuwa nahitaji niikaribishe familia yangu kwa sababu ya hii hafla ambayo tulioishi hapa. Sawa. Nilikuwa naomba familia yangu karibuni.
Macho yalikona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia. Nyumba na mali urithi mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu mtu upewa na Bwana. Ya nivumilie kwa shida changamoto tunazopitia, mwanadamu mie unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea, chunga kipenzi, ziba masikio.
Kwa leo ni siku njema ya tena maana ni siku ya kuadhimisha miaka 2 ya mwanangu. Vile vile ni siku ya kukumbuka na kuhadithia yaliyotokea katika maisha yangu. Kiukweli ni mengi na tulikotoka ni mbali. Sina budi zaidi ya kumshukuru Mungu na kusema asante.
Kuolewa na wewe,
I'm so happy, I'm so happy,
kuolewa na wewe,
I'm so happy, I'm so happy,
kuwa na wewe.
I'm so happy.
Nataka kumleta kwenu mrembo wetu huyu ni mjukuu wangu, anaitwa kwa jina la Obedi, amezaliwa kwa Naomi. Sina budi kumshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo ni kama ndoto kwangu. Nikikumbuka nilipotoka, ndio napata makusudio ya Mungu alikuwa na maana gani ya jina langu. Hivyo mpaka kufika mahali hapa ni kibali cha Mungu kunifikisha hapa. Pongezi kwa mkwe wangu Ruth, mama Obedi. Mungu kanipa mkazana aliye mwema na ni mke bora katika familia yangu. Asante sana na hongera pia. Jamani, karibuni sana, endeleeni kutumia.
Wamependeza hao.
Macho yalikona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia.
Basi jamani, nilikuwa nawaomba tuje tuzunguke hapa kwenye chakula Tuendelee na mwingine. Lingu lingu akalingulila lingu.
Akalingulila,
Lingu lingu akalingulila lingu.
akalingulila, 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 akalingulila,
Lingu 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 akalingulila lingu.
akalingulila, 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 akalingulila,
Lingu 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 akalingulila lingu.
akalingulila, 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 akalingulila.
Lingu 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 lingu.